Pata shika.
Nyumba yenyewe.
Kumbe ni hapa.
Hapa ndo amehamia mume wako. Kahamia hapa mume wako.
Hana maisha lakini kwa umalaya huyu jamani
Atakuwepo kweli?
Ndio tuongoja
kiboko. Mke wake mayo mayo anamtafuta kila kona kila chocho.
Mr. Jaluo. Hey, Jaluo.
Alipo haijulikani tafarani, wake zake amewacha nyumbani.
Omera.
Mke wake.
Marhaba.
Habari za huku?
Salama tu.
Karibu.
Asante za hapa.
Nzuri.
Mpo? Naona mko makazi mapya.
Yeah.
Aha. Huyu bwana amekuja yupo?
Karurete. Haya na wewe Chimaraya umefuata nini hapa?
Wewe mimi siko malaya.
Chimaraya.
Mimi siko malaya.
Chimaraya umeijia nini hapa kwenye nyumba yetu hii? Hautakiwi. Yaani umefanya umaraya wako umedanga, sasa umerudi hapa. Mimi na mume wangu sasa hivi tumejipanga, hautakiwi hapa kwenye huu mji. Huu mji ni mpya. Baba ndio amekudandia wewe kwenye mgongo kujileta hapa. Naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Toka! Toa hizo ngari.
Nitoke mimi hamna kutoka hapa. Mimi mwenyewe huyo ni
Nimesema kwa ngara zako hizo, toa ngari nani hapo mbagara zako, si ngaraba si kitu gani?
Wewe sasa unagombana na nani?
Hebu tulia kwanza.
Baby nimekuja ni mimi.
Eti baby, huyu ni baby. Unaweza kumzaa. Umeona chimaraya chimekuja, hautakiwi hapa. Toa kwa ngara zako peleka huko.
Bwana, nimeleta mzigo wako huu hapa. Katika nimpeleke kwa mume wake na mimi nimekuja.
Sogea huko. Sogea huko.
Nimemleta. Chukua mzigo wako, sitaki lawama.
Yaani chanzo cha kukusimamisha hapa bwana, ndugu yangu, nasikia wewe ndo dalali uliyemtafutia chumba bwana Mjaluo. Kwanza kweli sio kweli?
Hilo unalozungumza kweli kabisa hujakosea. Mimi ndo dalali na huyo Mjaluo nimemtafutia chumba mimi. Yaani hapo hapo unapozungumzia kwenye matalali, najua hii Dar es Salaam nzima yote ukitaka kusunguka watakuletea dalali ni mimi Waisire.
Sasa hapo umeanza kunifurahisha. Sasa pointi yangu ipo hivi. Yaani mimi nataka chumba. Lakini masharti ya iko chumba kiwe hapo hapo anapoishi Mjaluo, yaani zisiwe distance kubwa kiasi kwamba hata akipiga mswaki namuona, akifanya hiki namuona, ndo nataka hivyo.
Yaani kama pesa ipo kuhusu kichumba, yani wewe kwanza unataka kichumba au unataka nyumba?
Sasa hapo unauliza nini? Yaani mimi nataka masharti ya iko chumba kiwe hapo hapo. Yaani niwe namuona yule. Yaani mimi si unajua mimi unajua labda nikufafanulie tu, mimi ni mtu wa system. Kwa hiyo nina kazi zangu za system ndo natakiwa nikae karibu na wale.
Hiyo imeisha. Yaani kama kwanza pesa unayo.
Yaani kuhusu hela hata tusiongee. Maana nina bwana ana hela ananizingatia. Yaani kwanza palipo natembea na hela hadi natamani kujiteka.
Wacha bana.
Yaani ningekuwa na bastola ningejiteka mwenyewe, yuko chini ya ulinzi.
Hilo kwa kweli imeisha.
Ndio wewe.
Ni mimi baby wako.
Ndio wewe mwanamke ambaye amekuja nikakuoa mbwe, nikakuweka kwa nyumba eh?
Ndio mimi baby wako baby.
Ah.
Ndio.
Haya, umeenda huko umemalisha malisha wanaume wangapi?
Andoho.
Wengi wengi wengi.
We, pepe pepe wengi wa wapi? Mimi kaka yangu ndio amekuwa nani?
Kakako nini? Huko unaondoka hapa, umeniacha mimi huko meshunguka sehemu zote. Napita hadi Monchwali nakuta maiti ambayo imepasuka pasuka vichwa, narudi ndani na wawesheka na ota. Wewe.
Mimi nalikuwepo tu kwa blaza.
Wewe nyamaza tena, mume wangu unamchelewesha, mtonge ngumi, mtonga chichwa, piga chifepsi, piga chifuti.
Halal. Shikilisha sasa. Mimi hapa saishi kutaki kwa nyumba hapa.
Hamna baby, mimi nilikuwa tu.
Mume wangu mpige huyo.
Wewe mbona unakaa unachombeza chombeza kupigwa?
Ah.
Bwana mimi nakuachia bwana mzigo wako.
Ah, baba ngoja kwanza.
Nakuachia mzigo wako.
Ah. Shikilisha nikwambie kitu.
Mambo nakuachia wenyewe.
Baba, nikwambie kitu.
Haya.
Huyu mahali ambao huko umemtoa ndio umrudishe huko huko. Mimi siwezi kukaa na mwanamke wa namna hii ambaye hajui kuaga, iko umekwenda huko sijui wanaume wangapi ambao iko umekutana nao kwa huko.
Wengi mno wengi, yani
Bebe, wanaume wa wapi?
Basi tuondoke naye mimi sasa.
Kaka yangu.
Eh?
Nenda naye.
nenda naye baba, nenda
Wewe sasa ngoja, ngoja kwanza.
Twende.
Mimi sitaki.
Twende. Mwache niondoke naye.
Eh? Unaenda naye wapi?
Guest.
nendeni, nendeni.
Mimi niache.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, hebu tulia. Unaenda, nenda.
Ameshazoea kesi huyu.
Huyu mwache.
Yone.
Namalizana naye mwenyewe.
Au kufika tu kwa kaka.
Haya, naye mchukue baba. Hii una hata.
Umesikia?
Quiet. Haya, wewe niambie. Umeondoka hapa, ukaniacha mimi mpweke mbwe, Haya, ulienda wapi?
Nilikuwa tu kwa kaka, nimepata stress, kaka akaniambia tulia, pumzika, pumzisha roho. Ndio nikawa nimepumzisha roho yangu kidogo tu pale kidogo.
Mahara pema peponi.
Peponi na wewe, mbona ananikandamiza?
Sasa sikiliza nikwambie.
Aha.
Unajua wewe kitu ambao umefanya ni kibaya sana. Umenifanya mimi hapa nisilale usiku nyingi sana kwa muji huu.
Pole, nimekuja, pole.
Sasa kwa kaka yako kwa nini ukuaga?
Yes.
Hiyo sasa nilikuwa nime nini ile Kiingereza nimeforget tu. Nilikuwa nimeforget.
Na maisha lakini ndo malaya
Twende nikakuchapie kitandani.
Wewe mpige hapa hapo wangu.
Twende nikakuchapie huku
Baby, baby.
mayo mayo anamtafuta na kila chocho
chumbani. Kwenye chumba kipya wewe jifungie na usije chumbani.
Ah,
hajulikani
baby.
wake zake amewacha nyumbani, mke wake kwa
Najua huwezi kunipiga. Najua huwezi kunipiga.
Wewe tulia.
hajui alipomtafutano. Ana wake wawili kaoa wake weza, huko mtaani ana michepuko bukutano. Patashika utapeli uongo na
Sasa nataka nikutafutie kichumba kizuri, si kina umeme.
Umeme lazima, kwa sababu hiyo kazi nataka nikaifanye lazima itanitoa jasho. Maana mimi siendi kukaa. Yaani mimi hapa hicho chumba nakitaka kwa ajili ya mambo yangu tu madogo madogo. Unajua mimi mtu wa system. Kwa hiyo kuna vitu vya system navifanyaga, afu mimi naenda kulala kwangu. Mimi naishi kwenye gorofa.
Kwenye hilo limeisha. Sasa labda nikutiririshie bei, maana kuna nyumba zinatofautiana uzito wa bei.
Sasa hapo kwenye bei usipoteze muda. Na nishakwambia mimi pesa ninayo. Yaani hata kama sina muda huo napiga tu simu yangu tu moja. Trrr, nikisema hani, unajua ile nyimbo ya Zuchu? Hela inaingia. Kwa hiyo wewe kwenye hela hata usitake. Yaani mimi vigezo vyangu niwe karibu na Mjaluo. Yaani hata kama sasa hivi kinapatikana wewe 20.
Basi tuondoke kama pesa ipo.
Ah, hela sasa unaongelea nini? Tunarudi habari zile zile. Mimi nishakwambia mimi hela ninayo. Yaani vigezo na masharti nikawe karibu na Mjaluo. Yaani hata hujui mimi namtafutia nini yule.
patashika utapeli uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika chuki umbea ugombanishi wesizani kama ungeweza. Patashika vurugu ndani ya pakaliki, pia kuna nguvu za giza. Patashika pata shika we.
Kwa cheers. Mbwe. Unajua kwa nini iko napenda kunywa kwa glasi ya namna hii? Eh? Hii hapa iko nawekewa wine. Sasa mimi iko naweka juisi ili mradi nione kama iko na kunywa wine. Nikinywa tu mbwe nashuka naona wine iko nashuka kwa moyo namna hii. Usiniangalie ninywe. Wanaoagishaga pombe kali sijui wanajishikiaje. Sasa mimi iko nataka kukuambia kitu moja Pishikali, eh? Unajua sitaki kwenda mbele alafu iko narudi nyuma. Takuwa sifiki mahali ambayo iko nakwenda, eh? Mwenzako mimi kiukweli we mwenyewe unajua tangu muda mimi iko nakupenda na nimesha kuelesha tangu kipindi ya nyuma huko, eh?
Naelewa.
Sasa nilikuwa nataka kitu moja, eh? Uniambie kama kweli huko unanikubalia, eh? Mtoto akijaliwa kama unavyoniona handsome boy, eh? Unikubalie ili mradi mimi nione kabisa sasa hivi iko nataka niashe matumishi rasmi,
Nimekuelewa. Ili mimi nikukubali kuna masharti.
eh?
Sasa mbona kama unashtuka?
Ndio iko nashikilisha mashariti hiyo.
Ehe. Umesema unanipangishia chumba. Kwanza nataka chumba ambacho yani ndani kuna choo, kuna tiles, kuna kila kitu.
Umepata.
Ehe. Nataka nilalie kwenye kitanda na gesi uweke, kabati, kila kitu. Na kila siku unavyoondoka asubuhi unachia shilingi 40,000, hata kama haupo 40,000 unitumie kwenye simu.
Umepata nayo. Unajua mwanaume ambaye iko nakwepa majukumu, huyo aende tu kwa wale ambao wame left group.
Kweli?
Kwa sababu mimi iko napenda majukumu, alafu kukuhudumia mwanamke mshuli kama wewe. Unajua hata kama mimi bidae nitahangaika hangaika nitakuwa sina hela, nausha hata figo. Au kuna watu huko wananunua kidole milioni 30 iko nausha.
Ili mradi tu nikuhudumie wewe. Upite watu wakikuona iko naona umependesha namna hii. Eh?
Kwa hiyo tena habari tena za kwenda kuuza figo tena.
Ah, si kama nikikosa hela. Usiofu. Shiko mbili ishi ukitoa moja moja nyingine iko nafanya kazi. Unajua mwanamke kama wewe, mwanaume lazima ujitoe kufa. Ujitoe kudedi kabisa, ujue mimi niko kwa tayari kufa kwa sababu ya mwanamke mshuli kama wewe. Yaani hiyo hapa bibi hivyo nakwambia eh? Sawa? Usiofu, utakaa utapendesha. Kwanza ukikaa ndani nataka ukae ndani humo humo. Kila kitu mfanya kazi iko naleta mbwe. Nataka chipsi, mfanya kazi iko naleta. Leta juisi, iko naleta mfanya kazi. Leta sijui nini. Wewe unakaa tu ukitoka nje watu wanakushangaa, iko nasema huyu mshungu wa aina gani?
Kweli unanipenda. Ila kikubwa tu ni hela. Yaani hela yako tu, lakini ukiwa huna hela, kama pesa hamna, nakukimbia mapema.
Sasa ndo nikwambie kitu sasa.
Napenda hela.
Hela ndio maana imetengenezwa haina mdomo wala pua, haiongei wala hainushi wala haishikii. Ikikaa kwa mfuko iko imetulia mbwe, inasubiri tu matumishi. Mtoto kama wewe ukisema nataka chips mayai, inatoka mbwe. Ukisema siji nataka kwenda kuweka kope ile pale nipendeshe, unatoa hela kwa mfuko mbwe. Ndio maana ya hela, inakaa yenyewe kwa mfuko. Eh? Alafu wewe uweshi amini, siku ambayo utakayo nikubalia tu mbwe na mambo yataenda vizuri, nitakupangia nyumba, chumba na kila kitu. Alafu nataka tupande ndege tu mimi na wewe. Tunashunguka nayo tunashunguka nayo, alafu tunarudi tena airport, tunarudi nyumbani.
Mimi napenda hela sana.
Cheers ya mwisho basi. Mbwe. Sasa kama huko umenikubali, simama kidogo. Geuka huko.
Patashika. Hana maisha lakini kwa umalaya huyu jamani kiboko. Mke wake mayo mayo anamtafuta kila kona kila chocho. Alipo haijulikani tafarani, wake zake amewacha nyumbani. Mke wake kwa kumasta na ubabe wake hajui alipomtafuta no.
Shepu iko umekaa mahala pake.
Ana wake wawili kawa wake weza kwa mtaani ana michepuko bukutano. Patashika utapeli uongo na ndoa za siri wake wenza.
Shepu umekaa vizuri mbwe.
Mzee umenisikitisha.
Patashika
Yaani umenisononesha sijawahi kuona. Nikajua wewe ni mtu mzima labda unauelewa na unajua nini maana ya ndoa. Haya, hata kama ni mshenga. Hicho chimtu ulichokileta cha nini? Unajua kabisa mimi ni mke wa ndoa tena wa kwanza, nimekaa na mume wangu ndani na starehe. Haya, pindingu pindingu umeniletea huyo mwanamke mjinga mjinga.
Yaani hiyo ndio uniitia.
Sasa unataka nikuitie nini? Hicho ndo cha maana, kwani unataka nikuitie cha upuuzi? Hicho ndo cha msingi.
Mimi unajua mimi nisema haya mambo yana mapenzi, wewe na mume wako na wewe mke mwenzio mtajijua wenyewe. Yule ni mke mwenzio, mimi nimemleta kwako, huyu ni mke mwenzako. Unataka utaki ndio hivyo hivyo. Wewe wakati alipoondoka leo kwenda kukaa siku 7 sio kuja nyumbani kusema anamtafuta. Kumbe alikuwa kwa mwanamke mwingine. Si ndio kaoa yule? Au hujui kakaolewa?
Sasa mzee wewe utumii busara.
Busara ya nini? Na nimemleta kwa mume wake.
Unamleta kwa mume wake wapi? Mimi ndo mke wa ndoa wa kwanza. Nyumbani mimi hapa ni mimi mwenyewe. Haya, chilikuwa chimeondoka chimeenda kwa chimeniachia uhuru mimi mwenyewe na relax mwenyewe kwa kuanza na enjoy mapenzi yangu. Tayari kurupu kurupu umeenda kushengia kumleta huyu. Unamleta wa nini? Eh?
Sasa
Wewe unamleta hapo nyumbani kwani mpaka aje hapa? Kwani mambo hiyo ni shwara, eti shwara. Hiyo ni nani? Ni ibada, ni ibada hiyo. Mpaka umlete ni ibada.
ulivyomtafuta uliambiwa iko wapi?
Mzee vipi wewe?
Vipi nini? Yule mke mwenzio tu unataka ndio hivyo hivyo, utaki ndio hivyo hivyo. Kama hujui kama alikuwa kaolewa yule.
Ah, kwenda kwa sasa
Acha wivu wako mkubwa mzima wewe.
kwa hiyo wewe mtoto mwangalie shati lake.
Sasa mimi ndo na wivu kama wewe. Bado mko wawili, baadaye watatu wanne.
Wewe kama unataka si ukamuoe.
Mwingine uko kapangiwa anakuja huko.
Kamuoe kama unamtaka, mwangalie shati lake hivyo kwenda huko.
Na unaongezea wewe kwanza wenyewe.
Ah.
Kubwa zima wivu. Kubwa zima.
Lazima niwe na wivu, kwa nini sio na wivu kwa mume wangu?
Kubwa zima.
Wewe mdogo, wewe si babu zima kabisa, babu na mvi mpaka kwenye mapua, kwenye nyusi pote umejaa umvi. Akili halina hili zee limekuja kuniharibia mahaba tu mimi. Afu ningelikata ngumi hili. Afu limenisahau au ningelipiga fingerprint ya macho.
patashika.
Nikalitoboa ile macho lisimuone huyo mwanamke.
Vurugu ndani pakaliki, pia kuna nguvu za giza.
Limekuwa kama lenyewe ndio limemuua. Kila wakati tu linamleta leta, linamfuatafuata au linampenda.
Patashika
Silimchukua likamuoa huko.
patashika we.
Pata shika. Pata shika.
Jamani, milima ikutani, binadamu anakutana.
Ah, sana.
Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Za siku.
Nzuri.
Haya, imekuwaje tena?
Kuhusu nini?
Kule nimeenda kule nimechungulia sioni mtu. Naona kuna wapangaji wengine. Napiga hodi naona sura ngeni kabisa sizielewi. Nikasema hawa watakuwa wameondoka. Sasa ndo niambie mzee wangu wameenda wapi?
Ah, kwa Onyango.
Ndio.
Kwa Onyango bwana, wale wamehama kama wiki mbili tatu za nyuma, hawapo tena pale. Wako huko mitaa ya kati huko.
Ehe, sasa hapo ndo utaanza kunifurahisha. Mimi nataka unipeleke huko alipohamia.
Utapeli, uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika, chuki, umbea, ugombanishi we sidhani kama ungeweza. Patashika, vurugu ndani ya pakaliki, pia kuna nguvu za giza. Patashika, ah, ah, ah. Patashika, tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa za mwili.